Kitabu hiki kipo kwa ajili ya kutoa taarifa na maarifa, kwa sababu siri kubwa duniani kwamba hakuna siri kubwa tena. Siri kubwa duniani ni kwamba hakuna siri kubwa tena, mambo yako hadharani. Humu ndani tumezungumza mambo mengi sana ya msingi, mengi sana. Ndio maana tunawakumbusha watu wetu mupate hiki kitabu. Namba ziko hapo juu, namba ziko hapo juu, utaziangalia hapo juu. Lakini hoja yangu kubwa mimi ni kwamba nilikuwa nazungumza siku moja kwamba vita vya Urusi na Ukraine vimesababisha sintofahamu, vimesababisha watu wengi wakashuka kiuchumi, unajua uchumi ukayumba duniani, watu wamekufa wengi Ukraine huko kwa mtata Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB. Kiboko alikuwa juu Saudi Arabia, hakuna aliyethubutu kumkamata. Vladimir Putin akija tu, akitoka nchi ya nchi tutamkamata. Lakini waliambiwa, kauli alizungumza nani yule? Dmitry Medvedev. Dmitry Medvedev aliwaambia kabisa watu kwamba hakuna shida. Vladimir Putin sio mtu wa kuzurura ovyo, sio mtu wa kusafiri safiri ovyo kama viongozi wa Afrika. Viongozi wa Afrika mnasafiri sana ndugu zangu. Mnasafiri sana, mnaenda kupiga picha kule. Lakini sasa Vladimir Putin uko tofauti, yani sio mtu wa kuzurura ovyo kama viongozi wa Afrika. Kiongozi wa Afrika kwa mwaka mzima safari 50 za nini? Za nini? Unaenda kuanga mwaka mzima safari 50 za nini? Safari 50 mwaka mzima. Kiongozi za nini? Sasa tunafahamu kwamba Dmitry Medvedev aliwaambia kabisa watu asije akajitokeza mdudu yoyote, asije akajitokeza mpuuzi yoyote kumgusa Vladimir Putin, asije. Dunia ilishaonywa, yaani kabla Vladimir Putin hajaenda Saudi Arabia, dunia ilishaonywa huko nyuma, msije mkafanya hivyo. Kufanya hivyo ni kufutwa. Vladimir Putin aliahidi nani Dmitry Medvedev na kina Dmitry Peskov na kina Maria Zakharova. Maana mtu ambaye anatafutwa sana ni watu hawa wawili ndani ya Urusi, watu hawa wawili wanatafutwa sana. Zakharova hajawekewa vikwazo, Dmitry Peskov hajawekewa vikwazo. Yupo yule kiongozi yule Lavrov, Eugene Lavrov hajawekewa vikwazo. Hata Dmitry Medvedev naye hajawekewa vikwazo. Lakini waliowekewa vikwazo ndani ya Urusi watu hawa, Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, na mwanamama anayehusika na mambo ya vijana na watoto Benanova, amewekewa vikwazo na Umoja wa Kimataifa, ICC, International Court of Criminals. Lakini dunia imeshaonywa kitendo cha mtu kuthubutu kumkamata Vladimir Putin kule Urusi, wanachukua nyuklia hii moja, nyuklia moja tu wanakufuta, unakufa bila maumivu. Lakini hoja yangu sio hiyo mimi. Hoja yangu sio hiyo. Tunafahamu kumkamata Vladimir Putin ni shughuli pevu, lakini pia vile vile sio tu shughuli pevu, unamkamatia wapi? Vladimir Putin analindwa mpaka na wachawi, unamkamatia wapi? Kwanza asafiri safiri ovyo kama viongozi wa Afrika, unamkamatia wapi? Huwezi kumkamata. Amekuja Saudi Arabia, hajalala, ameondoka usiku huo huo, kwa sababu pia kumwamini Mwarabu kumwamini Mwarabu ni shughuli pevu pia. Hawezi lala Vladimir Putin nje ya Urusi. Analalaje? Ana shida gani kwani? Sasa hoja yangu sio hiyo mimi. Hoja yangu sio hiyo.
Hoja yangu ni huko, hoja yangu ni kule. Kule ambako ameamua kumalizana, kule ambako ameamua kupasuana, kule ambako mwaka wa 75 hapaliki hapapakuliki, Mashariki ya Kati. Tuombee kidogo sasa, lakini sasa tunamwombea nani? Sasa tumuombee Myahudi au tumuombee tubidi niulize Mwakilembe, tunapofanya maombi tunamwombea nani sasa? Tumuombe Myahudi wa michongo michongo au tuombee Hamas? Tunamwombea nani Mashariki ya Kati? Bado ni kimbembe engulu mbembe indama aijali mwenda mkojo mdogo mdogo, Mashariki ya Kati huko. Bata mtembeza sana vifaranga vyake ndo anayeua vifaranga Mashariki ya Kati huko. Kuchamba kwingi Mashariki ya Kati huko, wameamua kumalizana. Sasa dunia ipo kimya, mauaji yanaendelea Mashariki ya Kati. Mauaji yanaendelea Mashariki ya Kati, dunia ipo kimya. Lakini Marekani ametoa masharti haya manne kwa mara ya kwanza katika historia. Kwa mara ya kwanza katika historia timu Marekani anamuonya Myahudi. Sijui kama mmesikia na nyie au nimesikia mwenyewe. Kwa mara ya kwanza katika historia timu Marekani amemuonya Myahudi. Nini kimetokea hapa katikati hapa? Nini kimetokea? Nyumba ya mwenda wazimu shetani kaingiaje? Nyumba ya mwenda wazimu, nyumba ya mwenda wazimu shetani kaingiaje? Kichaa kapewa lungu. Anapiga paka nzi. Kichaa sione kichaka. Sasa hoja yangu kubwa ni kwamba Marekani amemuonya Myahudi kwanza ahakikishe Myahudi anawalinda raia wa Palestina. Sababu hii piga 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 piga, si kichaka pewa lungu, piga piga. Myahudi ameambiwa na Marekani ahakikishe kwanza analinda raia, anavyopambana pale Palestina awalinde na raia wa Palestina. Huyo ni Marekani. Jambo la pili Marekani amezungumza, amesema kwamba upande wa West Bank raia yeyote